Matthew 25, verse 14 to 30.
14 hadi 30.
We are still on this subject, coming back of Jesus as King.
Bado tunaongelelea kuhusu kurudi kwa Yesu kama mfalme,
And this is the sixth subject,
na hili ndilo somo letu la sita
coming back of Jesus as King number 6.
inaongea kuhusu kurudi kwa Yesu.
And today, the subheading of our sermon is While It Is Day.
Na mada yetu ndogo ni kungaliko mchana.
While it is still day.
Kungaliko mchana.
Matthew 25,
Mathayo 25,
verse 14 to 30.
14 hadi 30.
And I want to read the whole of that parable.
Nitasoma hiyo mfano wote,
And then we'll come back and unpack it section by section.
alafu tutaanza kuangalia wa kipande baada ya kingine.
The Bible says, for the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country, who called his servants and delivered his goods to them. And to one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1. To each according to his own ability, and immediately he went on a journey. Then he who had received the 5 talents went and traded with them and made another 5 talents. And likewise, he who had received 2 gained 2 more also. But he who had received 1 went and dug it into the ground and hid his Lord's money. After a long time, the Lord of those servants came and settled accounts with them. So he who had received 5 talents came and brought 5 other talents, saying, Lord, you delivered to me 5 talents. Look, I've gained 5 more talents besides them. His Lord said to him, Well done, good and faithful servant. You are faithful over few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. He also who had received 2 talents came and said, Lord, you delivered to me 2 talents. Look, I've gained 2 more talents beside them. His Lord said to him, Well done, good and faithful servant. You have been faithful over few things. I'll make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. Then he who had received the 1 talent came and said, Lord, I knew you to be a hard man, reaping where you have not sown, and gathering where you have not scattered seed. And I was afraid and went and hid your talent in the ground. Look, there you have what is yours. But his Lord answered and said to him, You wicked and lazy servant, you knew that I reap where I have not sown, and gather where I have not scattered seed. So you ought to have deposited my money with the bankers, and at my coming, I would have received back my own with interest. So take this talent from him and give it to him who has 10 talents. For everyone who has, more will be given, and he will have abundance. But from him who does not have, even what he has will be taken away. And cast the unprofitable servant into the outer darkness. There will be weeping and gnashing of teeth. May God bless the reading of his word.
Bwana bariki neno lake.
While it is still day.
Ungaliko mchana.
When we began this series,
Tulipoanza msururu huu,
I shared with you that there were 3 basic benefits
niliwaambia kwamba kuna faida tatu kuu
to studying prophecy or eschatology,
za kujifunza kuhusu unabii ama kurejea kwa Yesu,
as theologians call it.
kama vile wanatheolojia wanaiita.
It is the eschatological study of future events.
Ni mafunzo kujua kuhusu mambo yatakavyotukia.
And the benefits are, number one,
Na faida ya kwanza ni kwanza,
it cleanses us.
inatutakasa.
1 John chapter 3 verse 3 says,
Yohana wa kwanza 3:3 anasema,
everyone who has this hope in him
kila mtu aliye na tumaini hili ndani yake
purifies himself just as he is pure.
ajitakase kama alivyo msafi.
The hope of the coming of Jesus Christ
Tumaini la kurudi kwa Yesu
is a purifying hope.
ni tumaini la kutakasa.
And when you lose the hope of the coming of Jesus,
Ukipoteza tumaini la kurudi kwa Yesu,
you lose the motivation to live in purity.
unakosa motisha kuishi maisha masafi.
And the second benefit is that it comforts us.
Na faida ya pili ni kwamba inatufariji.
In John chapter 14, verse 1 to 3,
Yohana 14:1-3, Yesu akasema,
Jesus said, "Let not your heart be troubled.
mioyo yenu msisumbuke, mniamini,
You believe in me, believe you believe in God, believe also in me.
mkamwamini Mungu, mniamini.
In my Father's house or heaven
Ndani ya nyumba ya Baba yangu kuna vyumba vingi.
are many mansions. If it was not so, I would have told you.
Kama haingalikuwa hivyo ningaliwaambia.
I go to prepare a place for you.
Naenda kuandalieni mahali,
And if I go and prepare a place for you,
na nikienda kuandalieni
I will come again and receive you to myself,
nitarejea niwapokee kwangu,
that where I am, there you may also."
ili nilipo nanyi muwepo.
It is a comfort to know that Jesus is in heaven preparing it for me.
Ni faraja kujua ya kwamba Yesu yuko mbinguni akiniandalia.
He's preparing me for the place and the place for me.
Anaandaa mahali kwa ajili yangu na ananiandaa kwa ajili ya hapo mahali.
And I know he will come and take me to heaven.
Najua atakuja nipeleke mbinguni.
And the third benefit of prophecy,
Na faida ya tatu ya unabii
which introduces us to our topic today,
ambayo inatuleta kwa somo letu la leo
is that it compels us.
ni kwamba inatulazimisha, inatusukuma.
In John 9:4, when Jesus healed the blind man,
Yohana 9:4, Yesu alipokutana na kipofu
he said, "I must work the works of him who sent me
alisema lazima nifanye kazi za yule aliyenituma kungaliko mchana,
while it is day. The night is coming when no one can work."
usiku na karibia ambapo hakuna anaweza fanya kazi.
And Jesus was talking about the need to do what God had called him to do
Ana Yesu anaongea kuhusu kufanya yale Mungu alimleta afanye,
and to use the opportunity that God the Father had given him to advance
na atumie fursa ambayo Mungu Baba alikuwa amempatia ya kuendeleza
and to glorify his Father in heaven.
na kutukuza Baba yake aliye mbinguni.
And in our text today, in the parable of the talents,
Na kwenye somo letu la leo, kwenye mfano wa talanta,
Jesus is teaching us the importance of being ready for his return.
Yesu anatufunza maana ya kuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwake.
And the point of this parable is that we keep working until the Lord returns.
Na mfano unatufunza tuendelee kufanya kazi mpaka Bwana atakaporudi.
All these parables says that we need to be ready.
Mfano unatuambia tuwe tayari, tuwe waaminifu
We need to be faithful. And we need to be watching for his return.
na tuwe tukitazama kurudi kwake.
And how do we do that?
Na tunafanya vipi?
We do that by being busy.
Kwa kuwa na shughuli.
Watching does not imply idleness.
Akutazama ama kungoja imaanishi kukaa bila kufanya kitu.
You don't just put on a white robe and sit on a mountaintop
Hauvai vazi nyeupe unaenda juu ya mlima ukingojea kunyakuliwa.
waiting for the rapture. You don't go into the monastery and hide away.
Hauendi mahali pa kujificha.
You roll up your sleeves and get busy serving others.
We unakuwa kwa shughuli ya kutumikia wengine.
We get busy doing the Lord's work.
Unaingilia kufanya kazi ya Bwana.
Why?
Kwa nini?
Because the night is coming when no one can work.
Maana usiku waja ambapo hakuna anayeweza fanya kazi.
We must work while it is day.
Tufanye kazi kungaliko mchana mpaka Bwana arudi.
So until the Lord comes, it is daytime, so to speak.
Ni mchana.
And so we need to be faithful.
Tuwe waaminifu.
In a parallel account of this parable,
Kwenye maandiko sambamba ya haya
called the parable of the pounds,
ambayo inaitwa mfano wa peni,
in Luke 19:13,
Luka 19:13, Yesu anasema
Jesus said, "Occupy or do business till I come."
muendelee kufanya kazi mpaka nije.
It means to be engaged in business and ministry and service.
Inamaanisha kuhusika kwa biashara na huduma.
Use your time, talents,
Atumia wakati wako, talanta
and treasure to advance the kingdom of God.
na rasilimali kuendeleza ufalme wa Mungu.
So we must be faithfully working
Tuwe waaminifu tukifanya kazi
until Jesus comes again.
mpaka Kristo arudi.
Since I became a Christian, I have had many hymns in my Life.
Tangia nilipookoka Nimesikia nyimbo nyingi.
There is a beautiful hymn that goes, "We'll work till Jesus comes
Kuna wimbo ambao unasemaga tutafanya kazi mpaka Yesu aje, tutakusanyika kwenda nyumbani.
and will be gathered home." What a glorious thing.
Ni jambo la kutukuza kiasi gani!
We are not home right now.
Bado hatujafika nyumbani.
Don't get too comfortable.
Usitosheleke sana,
This world is not our home.
hapa sio nyumbani.
So we need to be looking for a city whose builder and maker is God.
Tuwe tukiutazamia mji ambao mjenzi ni Mungu.
We should be laboring for God in the light of his coming.
Tuwe tukifanyia Mungu kazi tukimngoja.
And whenever you interpret a parable,
Unapotafsiri mfano,
one of the most important things is in context.
jambo la muhimu kuelewa ni imeandikwa vipi.
What is the context of that parable?
Mfano huu uliandikwa vipi?
In most parables, there is something that precipitated it
Kwenye mifano mingi kuna kitu kilichoisababisha,
or caused it to be spoken, which indicates why it was given.
kuna kitu kilisababisha inenwe, na inatueleza kwa nini ikapeanwa.
The context of the parable of the talents
Ama jinsi mfano umeandikwa,
is found in the context of the parable of the talents
jinsi mfano huu umeandikwa
is found in Matthew 24 verse 3.
inapatikana katika Mathayo 24 mstari wa 3.
And the Bible says the disciples came to him privately saying,
Biblia inasema wanafunzi wakamwendea faragani wakisema,
"Tell us when will these things be,
tuambie mambo haya yatakuwa lini?
and what will be the sign of your coming at the end of the age?"
Ni ishara gani itakayoonyesha kuja kwako na mwisho wa nyakati?
And the first question is, when will these things be?
Na swali la kwanza ni, haya mambo yatakuwa lini?
About the destruction of Jerusalem
Na hayo mambo ni kuhusu maangamizo ya Yerusalemu,
and its death within Luke 21
na utaisikia kwenye Luka 21
and Mark 13.
na Marko 13.
It is passed over in Matthew 24 and 25.
Alafu unaipata kwenye Mathayo 24 na 25.
And Jesus comes to the last two questions.
Na Yesu anafikia maswali ya mwisho.
What will be the sign of your coming
Ishara ya kuja kwako itakuwa ni ipi?
and of the end of the age?
Na ya mwisho ya daha ya nyakati.
And the age or a period is announced in the Greek.
Wayahudi wanaitamka anios kipindi hiki,
The coming in this verse is reference to the second coming.
na kurudi hapa ni kuhusu kuja kwake mara ya pili.
The second coming of Christ, not the rapture.
Kurudi mara ya pili kwa Kristo sio kunyakuliwa.
The second coming will be preceded by what the Old Testament calls the time of Jacob's trouble,
Kurudi mara ya pili kutatanguliwa na kile Agano la Kale inaita uchungu wa Yakobo ama dhiki.
or by tribulation, a 7.5 year period of trouble on earth.
Itakuwa ni kipindi cha miaka 7.5 duniani.
It will be a time when God's wrath
Itakuwa ni wakati ambapo ghadhabu ya Mungu
will pour out on the Christ rejecting world.
itamwagiwa kwa wale wanaomkana Kristo.
And God's primary purpose during this time
Na kusudi ya Mungu wakati huo
will be to prepare Israel for the coming of their Messiah.
itakuwa kuandaa Israeli kwa ajili ya kurudi kwa Masia.
Many Jewish people will come to faith in Messiah during that time.
Wayahudi wengi watamjua Yesu wakati huo.
So this parable was given
Kwa hivyo mfano huu ukaelezwa
in the context of the Olivet discourse
wakati wa maongeo ya Mlimani Mzaituni
and in the context of the signs of his second coming.
na kuhusiana na ishara za kurudi mara ya pili.
And everything we read about in this parable of the talents,
Na yote tunayosoma kwenye mfano huu wa talanta
in its first and primary interpretation,
ana tafsiri yake ya msingi
has to do with those living in the tribulation
ni ya wale wanaishi wakati wa dhiki kabla ya kurudi mara ya pili.
just before the second coming. It has also a clear and a powerful second application to us,
Ina matumizi ya upili tena kwetu ambao ni kanisa,
the church today, to be working until Jesus comes
tufanye kazi mpaka Yesu arudi na tunyakue.
and raptures us. But it is primarily for those who will be alive
Lakini kwa kimsingi ni ya wale watakuwa hai
during the time of the tribulation.
wakati wa dhiki.
Those people miss the rapture.
Wale watu waliokosa kunyakuliwa
They are living during the tribulation.
wanaishi kipindi cha dhiki
And they will turn in faith to Jesus Christ
na watamwenda
and use their opportunities to expand the kingdom while they are waiting for Christ to return.
kupanua ufalme wakingojea Yesu arudi.
The parable of the talents involved three servants and their Lord or master.
Mfano wa talanta inaongea kuhusu watumishi watatu na bwana wao.
Two servants are saved and faithful,
Watumishi wawili wako salama na waaminifu,
and one is wicked, evil servant.
na mmoja ni muovu.
I don't believe the wicked, evil servant represents a saved individual or the true child of God.
Siamini yule muovu Akilisha mtoto halisi wa Mungu.
This servant is cast into the outer darkness,
Huyu mtumishi anatumwa kwa giza
where there is weeping and gnashing of teeth.
ambapo kuna
The Lord of the servant represents Jesus Christ.
Bwana anawakilisha Yesu.
He is taking a long journey, but he comes back.
Anachukua safari ya mbali lakini anarudi.
There are five sections of this parable.
Kuna sehemu tano kwenye mfano huu.
I want to talk about five sections in this parable.
Nataka niongee kuhusu sehemu tano kwenye mfano huu.
So if you are taking notes, there are five sections to this parable.
Na hivyo ikiwa unaandika, mfano huu una sehemu tano.
The first section is the responsibility they were given.
Ya kwanza ni majukumu aliyopewa.
That is in verses 14 to 15.
Iko 14 hadi 15.
The Bible says, for the kingdom of heaven
Biblia inasema ufalme wa mbinguni
is like a man traveling to a far country
ni kama mtu ambaye anasafiri mbali,
who called his own servants
ambaye aliwaita watumishi wake
and delivered his goods to them.
na akawapatia, akawagawia mali yake.
And to one he gave 5 talents,
Mmoja akampatia talanta 5, mwingine 2 na mwingine 1,
to another 2, and to another 1, and to each according to his ability.
na kila mmoja kulingana na uwezo wake.
And that is very important, according to their ability, according to his own ability.
Na ni muhimu kuelewa walipewa kila mtu kulingana na uwezo wake.
That is very important.
Hiyo ni ya muhimu.
And immediately he went on a journey.
Alafu akaenda safari.
So basically, what we have here is a wealthy landowner
Kimsingi kile ambacho tulikuwa hapo na tunaona hapa ni tajiri mwenye ardhi
who called 3 servants in
ambaye anaita watumishi watatu,
and tells them he's going far away for a long time.
anawaambia anasafiri na atakawia.
And there is a clear indication in this parable
Na kuna inaonekana kwenye hii mfano
that between the first coming of Jesus
ya kwamba katikati ya kuja mara ya kwanza kwa Yesu na mara ya pili
and the second coming of Christ, there will be a long period of time.
kutakuwa na kipindi kirefu,
We are in this long period of time.
na tuko kwenye hiki kipindi kirefu,
You and I, we are in this long period of time.
tuko kwenye hiki kipindi kirefu
And we are still waiting for Christ to return.
na bado tunamngoja Yesu arudi.
And during this time, Jesus says we are to be busy
Wakati huu Yesu anasema tuwe na shughuli
doing what he has entrusted us to do.
tukifanya yale ametuambia tufanye.
So the master gave his servants the talent.
Bwana akampatia watumishi wake talanta,
He delivered or entrusted them to his servant his goods.
akawaaminia mali yake.
To one servant, the master gave 5 talents.
Mmoja akampatia 5,
To the second servant, he gave 2 talents.
mwingine akampatia 2
And to the third servant, he gave 1 talent.
na mwingine akampatia 1.
Don't misunderstand the word talent here, the English word talent here.
Na usikose kuelewa vizuri hili neno talanta.
He is not talking about natural ability,
Haongei kuhusu uwezo uliopewa,
like playing the piano or tap dancing or singing a song.
kama kucheza piano, kuimba ama kucheza densi.
Jesus is talking about a weight of money.
Yesu anaongea kuhusu pesa.
A talent is a weight of money.
Talanta ni uzito wa pesa.
In that time, they didn't have paper money, they had coins.
Hawakuwa na pesa kama tulizo nazo, walikuwa na masarufi.
We don't know how much a talent will be worth.
Hatujui talanta moja ilikuwa kiasi gani, ni ngumu kusema ni ngapi,
So it is hard to estimate. But it will be either in silver or gold coin.
lakini inaweza kuwa ilikuwa ni silver ama ni dhahabu.
The value would be at least in the thousands of shillings.
Thamani yake ni maelfu.
Some estimate that a talent would be 100,000 shillings in silver.
Wengine wanasema talanta moja inaweza kuwa ni 100,000.
100 shillings in silver. 100,000 shillings in silver.
Iwe ni mashilingi ya silver ya elfu 100,000.
Most Bible students agree
Wanafunzi wengi wa Biblia wanakubaliana
it will be a substantial amount of money.
ni pesa mingi.
If a talent were 100,000 today,
Ikiwa talanta ni 100,000 leo,
the master would have given 500, 200, and 100,000.
basi Bwana alipeana nusu milioni, 200,000 na 100,000.
And someone say a talent is 1 million.
Kuna mwingine anasema talanta ni milioni, na hiyo ni kubwa.
That is a big jump. If you calculate it in gold,
Ikiwa utaihesabu na dhahabu,
it might be 5 million, 2 million, and 1 million.
yaweza kuwa pengine milioni 5, milioni 2 na milioni 1, ambao hawa Wafanyakazi walipewa.
Entrusted to this servant. The master gave talents.
Bwana alipeana talanta, au uzito wa pesa
These weights of money to each of these servants according to his ability or ability.
kulingana na kila mtumishi na uwezo wake.
And immediately went to the journey.
Alafu akaenda safari.
And the lesson is here is that opportunities
Na swali ni kwamba fursa
are given to us that match our abilities.
inapeanwa kulingana na uwezo.
God gives us opportunity
Mungu anatupatia nafasi
that match our ability.
inayolingana na uwezo.
Your abilities are given to you by God.
Uwezo wako ni Mungu amekupa.
Whatever they are called, whatever they are so called,
Iwe umeipatia jina gani?
natural abilities
Uwezo wa kiasili
or their supernatural ability,
ama ni vipawa vya kiroho, ana kipawa cha roho inatoka kwa Mungu.
gift of the Spirit, they come from God. But the focus should not be so much on our abilities,
Lakini tusiangalie sana uwezo wetu,
but rather on our opportunities.
lakini nafasi tuliyo nayo.
The whole key to this parable
Na ukuelewa kuzima kwa mfano huu
is fidelity or faithfulness to the opportunity
ni uaminifu kwa nafasi ambayo Mungu ametupatia.
that God gives us. Every one of us has been given an opportunity.
Kila mmoja wetu ana fursa.
You have an opportunity to serve the Lord.
Wewe uko na fursa kutumikia Bwana, uko na fursa ya kuomba, kutoa, kusoma Biblia, kuhudhuria kanisa, kuambia wengine kuhusu Yesu, kusaidia utume na kusaidia kazi ya Mungu.
You have the opportunity to pray, to give, to read your Bible, to go to the church, to tell others about Jesus Christ, to support missions, to support the word of God. We are all given opportunities.
Sote tumepewa fursa.
What are you doing?
Unatumia nazo, unafanya nini nazo?
What are you doing with the opportunities?
Unatufanya vipi na nafasi yako?
Are you multiplying them?
Je, unazizidisha
Or are you squandering them?
ama unapoteza?
Are you taking advantage?
Unatumia vibaya?
Are you taking advantage
Unatumia vizuri
of the ability that God has given you
uwezo ambao Mungu amekupatia?
and seizing the opportunity to do what God has asked you to do?
Na kila nafasi unafanya yale Mungu amekuitia.
Brethren,
Wapendwa,
I believe that whatever God calls us to do,
naamini yale Mungu ametuitia tufanye,
God enables us to do.
Mungu anatuwezesha kufanya.
God gives us the ability to do His will.
Mungu anatupatia uwezo wa kufanya mapenzi yake.
He never tells us to do something
Hata tuambia tufanye kitu
without giving us the ability to do it. I'm many times painfully aware of my inadequacies
ninajua kule ambako sitoshe, upungufu wangu
and my inabilities.
na kushindwa na kule ambako siwezi.
I have to remind myself that God knows what He's doing.
Lazima nijikumbushe ya kwamba Mungu anajua anafanya nini.
God gave me this opportunity.
Mungu alinipa fursa hii.
So God will give me the ability.
Mungu ananipatia uwezo.
Many times I pray, God, give me the wisdom, give me the strength and ability, because I'm not sufficient in myself.
Mara nyingi naomba Mungu nipe hekima, nipe nguvu na uwezo, maana peke yangu siwezi.
Paul said that about ministry.
Paulo alisema hayo kuhusu huduma.
And he says, who is sufficient for these things?
Nani anatosha haya?
And he said, our sufficiency is of God.
Anasema Mungu ndiye anayetutosheleza.
So we have to spend our time on our knees.
Tunatumia wakati wetu kwa magoti.
Whatever it is that God is calling you to do,
Kile ambacho Mungu amekuita ufanye,
whatever talent is calling you to do,
talanta ambayo Mungu amekupatia,
maybe just being a faithful wife
pengine ni kuwa tu mke mwaminifu ama mme,
or a husband, raising children the way of the Lord,
kuwalea watoto kwa njia za Bwana,
leading a worship in a church like this,
akuongoza ibada kwa kanisa kama hili, kufunza Biblia,
teaching a Bible study, being an usher or a greeter or working in children ministry.
kuwa asha ama huduma ya watoto.
You need to be faithful.
Unahitaji kuwa mwaminifu.
Tell your neighbor you need to be faithful.
Ambia jirani yako awe mwaminifu.
You need to be faithful to what God has entrusted you.
Uwe mwaminifu kwa yale Bwana amekupatia.
You need to be faithful where God has put you in.
Uwe mwaminifu ambapo Mungu amekuweka.
The second section is verses 16 and 18.
Sehemu ya pili ni mstari wa 16 hadi 18.
The responses that they had.
Mwitikio walokuwa nao.
How did the servants respond?
Watumishi walitikia vipi?
The Bible says then who had received the 5 talents went and traded with them
Biblia inasema yule aliyepokea talanta 5 akaenda akamwambia
and made another 5 talents.
na akapata zingine 5.
So he invested in his master's money.
Inamaanisha aliweka rasilimali mali ya mkubwa wake.
And I want you to notice something here.
Nataka uone hapa,
It was his master's money, not his money.
pesa ziko za mtumishi, zilikuwa za bwana wake.
It was the master's money,
Ni pesa za bwana, sio pesa za mtumishi.
not his money. So whatever means your opportunity,
Kwa hivyo fursa ama nafasi
or talents or gifts
ama talanta ama kipawa ambacho Mungu amekupea si chako, ni cha Mungu,
that God has given you, they belong to God. They are not yours.
si zako,
And you won't use them for him.
na uzitumie kwa ajili yake.
So the servant multiplied the talent from 5 to 10 talents.
Mtumishi akazizidisha toka 5 hadi 10.
There was a hundredfold return.
Kulikuwa na faida mara 100.
He doubled the money.
Alizidisha zile pesa.
And verse 17 says, and likewise he who had received 2 gained 2 more also.
17 inasema, kadhalika yule aliyepokea 2 akaongeza 2.
This servant also doubled the investment.
Huyu mtumishi pia akazidisha, akapiga mara rasilimali.
And here is the contrast.
Na hapa basi unapata kinyume.
But who had received 1 went and dug it in the ground
Yule alipokea moja alienda akaichimbia shimo na akaficha pesa za bwana wake.
and hid his master's money. He dug a hole and stuck it in the dirt.
Alichimba shimo akaizika.
So some got busy serving their master faithfully
Wengine walikuwa na shughuli wakitumika
and multiplied their gifts and opportunities.
na wakazidisha pesa na fursa,
But one was unfaithful and buried the talent in the ground.
lakini mmoja hakuwa mwaminifu, aliizika.
So how do you respond to the opportunity
Wewe unaitikia vipi na fursa ambazo Mungu amekupa?
that God has given you? You need to be careful.
Uwe mwangalifu.
If God has given you a lot of opportunity,
Ikiwa Mungu amekupatia nafasi nyingi, usijivune.
don't be proud. Do you need to be careful?
Uwe mwangalifu.
If God has given you fewer opportunities
Ikiwa Mungu amekupatia fursa chache ama uwezo, usiwe na wivu.
or abilities, don't be jealous. If God has given you one talent
Ikiwa umepewa moja
and you are looking at the person who has 5 talents,
na unamwangalia aliye na 5,
don't be discouraged.
usishushike moyo.
Don't ask yourself,
Usijiulize,
why can't I preach at the crusade?
kwa nini nisihubiri kwa krusedi?
Why can't I witness to my neighbor?
Kwa nini nisihubiri jirani yangu?
Why can't I write a book?
Kwa nini nisiandike kitabu?
Why can't I do this or that?
Kwa nini nisifanye hili ama lile?
Don't be discouraged.
Usishushike moyo.
God knows your abilities.
Mungu anajua uwezo wako.
He has given you opportunity to match them.
Amekupatia fursa kuzifananisha,
And he will give you the strength to fulfill what he has called you to do.
na atakupatia nguvu kutimiza yale ambayo amekuita uyafanye.
Step out by faith
Ondoka, chukua hatua ya imani
and trust God to seize those opportunities.
na waambie Mungu akusaidie kuchukua hizo fursa.
Grace God has given me.
Neema ambayo Mungu amenipa
That's not the grace God has given you.
sio neema ambayo amekupa.
We have varying degrees of grace.
Tuna viwango tofauti vya neema.
I can go through some other things you cannot go through.
Kuna mambo naweza pitia wewe huwezi.
You can go other things which I can't go through.
Kuna mambo unaweza pitia mimi siwezi.
Maybe you have gone other things and people asking, did you pass through it? Did you go through it? And you say yes. That is his grace.
Hiyo ndio neema yako.
Don't compare yourself.
Usijilinganishe.
Hallelujah. The third section is the reckoning they faced. Verse 19.
Alafu ya tatu ni ule ukweli walikubaliana nao.
The reckoning they faced.
Ukweli waliokabiliana nao.
After a long time, the Lord of those servants came and settled accounts with them.
Bwana wao akaja sasa na kuanza kufanya mahesabu.
And I want you to notice this.
Uone hii
It says after a long time.
inasema baada ya muda mrefu.
There is a long interval between his first coming
Hakuna kipindi kati ya kuja kwake mara ya kwanza na mara ya pili.
and his second coming. So don't get discouraged.
Usishushike moyo, usikate tamaa, usiseme
Don't give up. Don't say, where is the car? Where is the promise of his coming?
wapi ahadi ya kuja kwake.
For since the fathers fell asleep,
Maana tangu baba zetu walilala,
all things continue as they were from the beginning of creation.
mambo yanaendelea kama mwanzo.
The longer he tarries, the closer is coming.
Anavyokawia ndivyo anakaribia.
Every day he tarries
Kila siku anakawia,
means that another day to serve him.
inamaanisha ni nafasi nyingine ya kumtumikia,
It's another day to win others for Christ.
nafasi nyingine ya kuleta wengine kwa Kristo.
So do what he has called you to do.
Fanya yale amekuita ufanye.
We must work while it is still day.
Tufanye kazi kungaliko mchana.
It is also another day closer
Ni pia ni siku nyingine inakaribia.
when we'll see Jesus face to face.
Tunapokabiliana na tutakapokutana Yesu uso kwa uso.
After a long time, the Lord of those servants came
Baada ya muda mrefu Bwana wao akaja
and settled accounts with them.
na akafanya hesabu na wao.
So in this verse, we know that there is a delay between the comings of Christ,
Kwenye mstari huu tunajua kukawia kati ya kuja kwa Kristo.
but he will come and he will bring him a day of reckoning.
Atakuja na ataleta siku ya hesabu.
And verse 20 says, so he saw he who had received 5 talents came
Mstari wa 20 nasema, yule aliyekuwa amepokea 5
and brought 5 another talent, saying,
akaleta zingine 5 akisema,
Lord, you delivered to me 5 talents.
Bwana ulinikabidhi 5.
There is almost a sense of joy and excitement in his voice.
Utasikia kwa sauti yake akiwa na furaha,
Look, I've gained 5 more talents besides them.
tazama nimeongeza zingine 5.
Because he was faithful.
Maana alikuwa mwaminifu,
Increased the talents and took the opportunity.
akachukua talanta na nafasi.
So he's excited to see his master.
Amesisimka kumwona Bwana wake,
He's excited to give to him
amesisimka kumpea
what God has done through his life.
kile Mungu amefanya maishani mwake.
Then the Lord said to him, well done, good and faithful servant.
Bwana akamwambia, hongera mtumishi mwaminifu.
These are some of the greatest words in the scriptures.
Haya ndio kati ya yale maneno ya ajabu kwenye maandiko.
Well done could be translated excellent.
Ataweza sema kazi mzuri,
You are faithful over few things.
wewe umekuwa mwaminifu kwa machache,
I will make you ruler over many things.
nitakuweka utawala nyingi.
That means he's going into the kingdom age,
Inamaanisha anaingia kwenye kizazi cha ufalme,
the millennium, the 1,000-year reign of Christ.
utawala wa miaka 1000 wa Kristo,
And he will co-reign with Christ.
na atatawala pamoja na Yesu.
Enter into the joy of your Lord.
Ingia kwenye furaha ya Bwana wako.
There is a joy in serving the Lord.
Kuna furaha ya kutumikia Bwana.
But there will be joy in the kingdom age.
Kunakuwa na furaha wakati wa kipindi cha ufalme, Kristo akirudi, na sisi kanisa tutarudi na yeye.
When Christ returns, and we the church will come back with him. Even the tribulation saints
Hata watakatifu wa dhiki
will go into the kingdom age
wataingia kwenye kizazi cha ufalme,
and be with Christ and reign with him.
wawe na Kristo, watawale na yeye.
What a glorious truth that is.
Ni ukweli wa ajabu kiasi gani!
And verse 22 says, he also who had received 2 talents
Mstari wa 22 unasema, aliyekabidhiwa 2 akaja akasema,
came and said, Lord, you delivered to me 2 talents.
Bwana, ulikabidhi talanta 2,
Look, I've gained 2 more talents beside them.
tazama nimeongeza zingine 2 faida.
And his Lord said to him, well done, good and faithful servant.
Bwana wake akamwambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu,
You have been faithful over few things.
umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, na hapa ni mzuri, na hii ndiyo kanuni,
And here is the principle. Here is the principle. I'll make you ruler over many things.
nitakufanya mtawala juu ya mingi.
Enter into the joy of your Lord.
Ingia kwenye furaha ya Bwana wako.
I want you to notice that the servant who had 2 talents
Nataka uone mtumishi aliyekuwa na 2
had 2 more talents and had made two more talents.
alikuwa na faida ya zingine 2.
He gets the same commendation
Yeye anapata tu yale maneno
as the servant who went with 5 talents, 1 talent.
kama ya yule watano.
Notice the word, well done, good and faithful servant.
Hebu ona maneno ni vema, mtumishi mwema na mwaminifu.
Jesus did say he was smart or good looking or charismatic.
Yesu hakusema ya kwamba alikuwa maridadi, mrembo ama anapendeza.
Jesus said he was faithful.
Yesu alisema alikuwa mwaminifu.
If you are faithful to the opportunities with the abilities God has given you, you will hear the same commendation from God.
Ikiwa ni mwaminifu na fursa na uwezo ambao Mungu amekupa, utasikia hayo maneno toka kwa Mungu.
When Billy Graham got into heaven, I believe,
Naamini wakati Billy Graham alifika mbinguni,
he had well done, good and faithful servant.
naamini pia alisikia pongezi, mtumishi mwema na mwaminifu.
And you say, yes, yes, he was the great evangelist. Billy Graham, he was the greatest evangelist.
Wewe unasema ni kweli Billy Graham alikuwa mwinjilisti mashuhuri.
If God has called you
Ikiwa Mungu amekuita
to be a prayer warrior,
uwe mwombezi,
You get on your knees
Piga magoti,
and you pray for your pastor.
ombea mchungaji wako.
And you know your pastor needs all the prayers he can get.
Unajua mchungaji wako anahitaji maombi.
You pray for the church.
Ombea kanisa, ombea wa missionary.
You pray for missions. If you do it faithfully,
Ukifanya kwa uaminifu,
when you get to heaven,
ukifika mbinguni
you will hear the same commendation
utasikia hizo tu pongezi
that Billy Graham had.
ambayo Billy Graham alisikia.
Well done, good, faithful servant.
Apongezi mtumishi mwema na mwaminifu,
Enter into the joy of your Lord.
ingia kwenye furaha ya Bwana wako.
You might be coming to this church, nobody knows you come to the church.
Inawezekana unakujaga hapa hakuna mtu anakujua,
The pastor doesn't know you come to this church.
mchungaji hakujui,
Maybe you don't realize what happens from this pulpit,
haujui yale yanatendeka hapa toka kwenye haya madhabahu.
from this altar. It's a result of your prayer.
Ni kwa sababu uliomba.
Nobody knows you are here.
Hakuna mtu anajua uko hapa,
Nobody knows you come here in the dark of the hour.
hakuna mtu anajua unakujaga hapa,
Nobody knows at 5 you are on your knees.
hakuna mtu anajua saa 11 umepiga magoti.
You will reach heaven.
Unafika mbinguni, unasikia haya maneno:
You will hear these words. Well done, good and faithful servant.
pongezi mtumishi mwema na mwaminifu,
Enter into the joy of your Lord.
ingia kwenye furaha ya Bwana wako.
You will hear those words.
Unasikia hayo maneno,
You will hear about those words.
unasikia haya maneno,
You will hear, you have been faithful over a few things.
umekuwa mwaminifu kati ya machache,
I will make you ruler over many things.
nitakufanya mtawala juu ya mengi.
And I believe our lives should be motivated by one passion, by one passion.
Naamini maisha yetu yanapaswa isukumwe na ari moja.
When that day comes and we look on his face,
Hiyo siku ikija tuangalie uso wake, atatuambia
that will say to us, well done, good and faithful servant.
pongezi mtumishi mwema na mwaminifu.
The longer I serve the Lord in ministry,
Ninapozidi kumtumikia Bwana kwenye huduma, hayo ndio ningependa kusikia.
that is all I want to hear. All I want to hear Jesus say to me,
Na nayo nisikie Yesu akiniambia,
well done, good and faithful servant.
pongezi mtumishi mwema na mwaminifu, ingia kwenye furaha ya Bwana wako.
Enter into the joy of your Lord. It is not about what we can do.
Si kwamba unaweza fanya nini,
It's about what God can do through you.
ni nini Mungu anaweza fanya akikupitia.
It's about being faithful to the opportunities that God has given to us.
Kuwa mwaminifu na fursa ambazo Mungu ametupatia.
Now we come to the one talent servant.
Tuangalie mtumishi wa talanta moja, 24.
Verse 24. Then the Bible said that who had received the one talent came
Biblia inasema aliyepokea fedha moja akasema,
and said, listen to what he said. Lord,
Bwana,
I knew you to be a hard man.
wewe nakujua kama mtu mgumu. Bwana angepokea pesa yake na faida.
So now we have the reckoning these servants faced.
Basi sasa wanafunzi, watumishi wanakutana na ukweli.
The master, our Lord, comes back.
Bwana anarudi.
The first two servants multiplied from 5 to 10 and from 2 to 4.
Wa kwanza, wa pili walizidisha 5 ikawa 10, 2 ikawa 4.
They took the opportunity and multiplied what they were given.
Wakatumia fursa na kuzidisha kile walipewa.
Now the focus is on the third servant.
Na sasa ni watatu tunayeangalia.
He was called a wicked and lazy servant.
Aliitwa mtumishi mwovu na mvivu.
I wonder whether this servant is saved.
Sijui kama ameokoka.
He may be professing,
Anaweza kuwa na ungama,
but he's not possessing that relationship with God.
lakini hana uhusiano na Mungu.
In the church, not everyone is saved.
Kanisani sio kila mtu ameokoka,
And not all preachers are saved.
na sio wahubiri wote wameokoka.
Not all preachers are saved.
Sio wahubiri wote wameokoka.
There are people preaching the Bible who are not even born again.
Kuna wale wanahubiri Biblia na hawajaokoka, na kwa hiyo hawana ukweli wa Mungu.
So they don't have the truth of God. There will be wheat growing with the tares.
Kutakuwa na magugu yanamea na ngano,
We really don't know who they are until the Lord separates them.
hatutawajua mpaka Bwana awatenganishe.
So this last servant is really not a genuine Christian.
Huyu Mkristo au mtumishi wa mwisho sio Mkristo.
This servant said to his master, Lord, I knew you to be a hard person, Reaping where you have not sown,
Alimwambia bwana wake, ninakujua Bwana, wewe ni mgumu, Unavunaga kwenye hujapanda,
and gathering where you have not scattered seed.
unakusanya kwenye haukutawanya.
Is he really talking about the Lord I know?
Je, anaongea kuhusu yule Bwana tunajua?
The same Lord Jesus who is gracious, merciful, kind, and compassionate.
Yesu ambaye ni wa neema, wa huruma, mkarimu na anayependa.
I don't think so.
Sifikiri anaongea kuhusu yeye.
I think this servant is making excuses.
Kile nafikiria ni kwamba anatoa vijisababu.
I think he's wicked and slothful.
Yeye ni mwovu na mvivu.
He doesn't really describe his master.
Hamwelezi bwana wake, hamjui Bwana.
He didn't really know the Lord. Notice that he operated in fear.
Ona kazi yake anafanya kwa uoga.
And he said, I was afraid
Anasema naliogopa,
and went and hid your talent in the ground.
nikaenda nikaficha talanta yako.
Look, there you have what is yours.
Ona yako umepata.
We need to live by faith.
Tunahitaji kuishi kwa imani.
It takes faith to venture out and step into the opportunities that God has given us.
Inagharimu imani kutoka nje na kutumia fursa ambazo Mungu ametupatia.
You might be afraid, but God wants you to trust him.
Inawezekana unaogopa, lakini Mungu angependa mtumainie.
How sad this is.
Inahuzunisha kiasi gani?
It is interesting that he's blaming God for his wicked slothfulness.
Inafurahisha. Analaumu Mungu kwa uovu wake na uvivu wake.
Think about this.
Hebu ione hivi, ni makosa yako, we mgumu, mkatili, mchoyo.
It is your fault. You are hard. You are cruel. You are mean. The servant
Huyu mtumishi
is blaming the master for his own inactivity and productivity loss.
yeye anamlaumu bwana wake kwa matendo yake,
His own inactivity
kwa kukosa kuhusika na kukosa kuzalisha.
and productivity loss. That's quite sad.
Hii inahuzunisha.
It reminds me of Adam in the Garden of Eden.
Inanikumbusha kuhusu Adamu kwenye bustani la Edeni.
God asked Adam,
Mungu anamuuliza
Adam,
Adam,
have you eaten from the tree
ulikula toka kwa ule mti
of which I commanded you that you shouldn't eat?
ambao nilikuwa nimekukanya?
Na shida. This servant is wicked
Huyo mtumishi ni mwovu,
because he doesn't know his master.
maana hamjui bwana wake.
All my years of serving God,
Maisha yangu yote ya kutumikia Mungu
I have found God to be so kind,
nimempata na nimemjua akiwa mkarimu na subira, wa huruma, ana rehema na wa neema.
so patient, so merciful, so compassionate, and so gracious. And I'm so unworthy and so undeserving.
Na mimi sistahili.
And you say, well, what about the master's own words in verse 26?
Na je, maneno ya Bwana mstari wa 26
He said, you knew that I reap where I have not sown.
Anasema Bwana anasema mimi navunaga kwenye sijapanda.
You knew I reap where I have not sown
Ulijua navunaga kwenye sijapanda na kusanya kwenye sijatawanya.
and gather where I have not scattered. The master is not saying that he's cruel and steals from other people.
Bwana hasemi ni kwamba yeye ni mkatili na anaibiaga watu.
He's saying that if that is what his servant really believed,
Anasema ni kama hayo we mtumishi ndio uliamini,
then the servant should have least have put the money in the bank,
basi mtumishi angeweka zile pesa benki
so the master could have gained some interest when he returned.
ili akirudi apate faida.
So the master was saying, you are not consistent with what you are saying.
Bwana akawa anasema yale unasema haumaanishi,
You are just making excuses.
unatoa tu vijisababu.
What you say does not make sense.
Kile unasema sielewi.
If you believed I was hard, then you should have done something to gain me some interest.
Ikiwa naamini nilikuwa mgumu, ungefanya kitu nipate faida.
Do we have excuses?
Tuna vijisababu.
Either you use the opportunities
Ni aidha utumie fursa yako
or you lose the opportunity.
ama uipoteze.
You either respond to the light or reject the light,
Waweza itikia mwanga ama ukatae mwanga,
and you go into the darkness.
alafu unajipata kwenye giza.
And he continues and says, give it to him who has 10 talents.
Anasema mpatie yule aliye na talanta 10.
And here is the rationale.
Na hapa huyu inamaanisha hivi,
For everyone who has, more will be given, and he will have abundance.
yeyote aliye nayo ataongezewa na atakuwa na tele.
And if you use what God has given you,
Ukitumia kile Mungu amekupatia,
then God will give you more.
Mungu atakuongezea.
If you show faithfulness to the opportunity God gives you,
Ukionyeshana uaminifu fursa ambazo Mungu amekupa,
then God will give you more opportunity.
Mungu atakupatia fursa zaidi.
A lot of people are sitting around
Kuna watu wengi ambao wanaketi
waiting for Big opportunity and doors to open, but it never happens.
Wanatafuta fursa kubwa na milango ifunguke, lakini itendeki.
Everyone who God called in the Bible
Yeyote ambaye Mungu aliita kwa Biblia alikuwa anafanya kazi Mungu akimuita.
was working when God called them. They were not just sitting in a robe up
Hawakuwa wamekaa tu wamevaa mavazi mlimani wakingoja,
on a mountain waiting. They had their sleeves rolled up and were busy working.
walikuwa wanafanya kazi.
Then God called them.
Mungu akawaita.
I meet a lot of people who say, "Pastor, I want to do this or that."
Nakutanaga na watu wanasema, mchungaji, ningependa fanya hili ama lile.
That is very great.
Hiyo ni sawa, lakini sasa unafanya nini?
What are you doing right now? And you're telling me I'm doing nothing, I'm just waiting.
Wasema na ngoja.
Well,
Sawa, nimeitwa nifanye mambo makubwa.
I don't know if that will ever happen.
Sijui kama itaitendeka hivyo.
You start with the little things.
Unaanza na mambo kidogo.
What opportunity has God given you?
Fursa ngapi ambacho Mungu amekupatia?
And my philosophy is that if you love the Lord, if you love Jesus with all your heart, all soul, strength and mind,
Na filosofia yangu ni ikiwa unampenda Bwana, unapenda Yesu na moyo wako wote, au mawazo na nguvu,
and you get an opportunity to do something for him,
ufanye fursa ya kumfanyia kitu, ifanye.
you are on it. You don't question it.
Usiulize.
You just say, "I am there, I'm all in it."
Unasema niko pale na nitafanya.
You ask, "What can I do to serve the Lord?"
Unauliza nifanye nini nimtumikie Bwana?
This wicked servant manifested by his inactivity
Au mtumishi mwovu anajidhihirisha kwa kutofanya kitu na kukosa kuzalisha.
and his lack of productivity. That he did love the Lord
Hakumpenda Bwana na hakuwa amejitoa kwa Bwana.
and was not committed to the Lord. The others show their love for Jesus
Wengine wakaonyeshana upendo wao kwa Yesu
by their multiplied activity and their service.
kwa kuongeza na huduma.
There is no one way to look at this parable.
Hakuna njia moja tu ya kuangalia mfano huu.
If you really believe Jesus is coming again,
Ikiwa naamini Yesu anarudi, kuwa na shughuli.
get busy. If you really believe that the Lord is coming, is going to return,
Ikiwa naamini Bwana anarudi,
then what are you doing in light of that?
unafanya nini kwa hayo unajua?
How is it motivating your life?
Inasaidia vipi maisha yako?
There were great spiritual words given to the faithful servants.
Kuna maneno mazuri ya kiroho yalipeanwa kwa mtumishi mwaminifu.
The great spiritual rewards
Thawabu ya kiroho inapewa watumishi waaminifu.
given to faithful servants. The fifth and the last section is retribution.
La mwisho ni malipizi.
Verses 29 to 30.
29-30.
But from him who does not have,
Yule ambaye hana,
even what he has
hata alionayo
will be taken away.
itachukuliwa.
And cast the unprofitable servant into the outer darkness,
Na mtupe mtumishi asiye na faida kwa giza.
where will be weeping and gnashing of teeth.
Huko kutakuwa na kilio na kusaga meno.
And here it is very clear.
Na hapa ni wazi,
It's a graphic description that Jesus gives of hell.
ni maelezo kamili ambayo Yesu anapeana kuhusu kuzimu.
Weeping and gnashing of teeth.
Kulia na kusaga meno.
Cast out into the outer darkness.
Mfukuze kwa giza.
I tell you,
Niwaambie,
hell is there
kuzimu iko
and is eternal.
na ni ya milele.
Separation from God
Tenganishwa na Mungu.
is darkness and a place of torment.
Kuzimu ni giza na mahali pa mateso.
Weeping and gnashing of teeth.
Kulia na kusaga meno.
There are so many today who want to diminish the doctrine of hell.
Kuna wengi leo wanataka kuichukulia kwa wepesi mafunzo kuhusu kuzimu.
And they are saying we are living in a, we, no nowadays, and they say God is so loving.
Wanasema Mungu ni wa upendo.
God cannot put somebody into hell.
Mungu hawezi umba mtu alafu amtume kuzimu.
We live in a politically correct culture
Tunaishi kwenye tamaduni ambayo haitaki kukosea mwingine,
that has inflated the church.
ambao pia imeingia kanisani.
So we are not getting our cues from the scriptures,
Hatupati maelezo yetu kutoka kwa maandiko, lakini tamaduni.
but from the culture. And they say, "I don't believe in hell anymore."
Wengine wanasema siaminiki kuhusu kuzimu.
That is an old archaic concept.
Haya ni mambo ya zamani.
I want to tell you it is from the lips of Christ himself.
Nawaambia haya ni Yesu aliyaongea.
Hell Is not made for the believer.
Kuzimu sio ya waaminio,
It is made for Satan and his angels.
ni ya shetani na malaika wake.
But if you reject his provision of salvation
Lakini kama utakataa wokovu wake kupitia Yesu
through Jesus Christ, who died on the cross in your place and rose from the dead, then you have only one inevitable destiny,
aliyekufa msalabani kwa ajili yako na akafufuka kwa ajili yako, basi wewe una mwelekeo tu mmoja
where they've been weeping and gnashing of teeth.
ambapo kutakuwa kulia na kusaga meno.
Out darkness. Four words.
Hebu nimalizie na maneno manne.
I want to share with you four words.
Maneno manne.
The first word is return.
Ya kwanza ni kurudi.
Verse 19 says that the master returned. He came back.
19 nasema Bwana alirudi.
The parable teaches us that over a long period of time,
Na mfano unasema baada ya muda kiasi Kristo anarudi.
Christ is coming back. I don't care how long it tarries.
Sijali atakawia muda kiasi gani,
I believe that Christ is coming back.
naamini Kristo anarudi.
I believe that Jesus is coming back soon.
Naamini Yesu anarudi karibuni.
And we need to be ready.
Tuwe tayari.
The second word is reckoning, verse 19.
La pili unaipata mstari wa 19, kulipa mahesabu.
He came and settled or reckoned
Akaja wakafanya hesabu yote na wao.
accounts with them. This is an important doctrine in the Bible,
Hii ni mafunzo ya muhimu kwenye Biblia.
that one day we'll stand before Christ
Siku moja utasimama mbele ya Kristo
and give an account of our lives to him.
utoe hesabu ya maisha yetu kwake.
It is called the Bema or reward seat.
Inaitwa kiti cha bema ama cha thawabu.
We won't stand before Christ for our sins.
Hatutasimama mbele ya Kristo kwa ajili ya dhambi,
But all Christians will give him an account
lakini Wakristo wote watatoa hesabu
of what we did with our opportunity.
tulifanya nini na fursa alizotupea.
So whatever you are doing right now,
Yale unayoyafanya sasa,
you will stand, you will call, you will stand, you will give an account.
utatoa hesabu.
The sad thing is that there will be some people
La kuhuzunisha ni kwamba kutakuwa na watu
who have a saved soul but a wasted life.
ambao wana nafsi iliyokolewa lakini maisha yaliyopotea, maisha yaliyopotezwa.
Wasted life. They wasted opportunity.
Walipoteza fursa, hawakumtumikia Bwana, hawakumwishia Mungu, walikuwa wanaenda mbinguni na hayo tu ndio waliohitaji.
They didn't serve the Lord. They didn't live for God. They were going to heaven, and that is all they wanted. Then they live for their life on earth.
Wanaishi maisha yao hapa duniani.
That is a tragic thing.
Hilo ni jambo la kuhuzunisha.
You can waste your life.
Waweza poteza maisha yako,
You can just live your life.
Waweza tuishi maisha yako, waweza poteza maisha yako, waweza tuishi, ama waweza weka maisha yako rasilimali.
You can waste your life. You can just live your life. Or you can invest your life. And it's my prayer
Na kuombea
that whoever hears my voice
ya kwamba anayenisikia
will invest his life.
ataekeza maisha yake.
Invest your life.
Ekeza maisha.
Jesus said, whoever seeks to save his life
Yesu anasema yule anayetaka kuokoa maisha yake ataipoteza,
will lose it. And whatever loses his life for my sake
na atakayepoteza maisha yake kwa ajili yangu ataihifadhi.
will preserve it. This parable again stirred up my heart
Mfano ulikoroga moyo wangu
to remind me how important it is to concentrate everything to Jesus.
akunikumbusha ya umuhimu wa kupeana mambo yote kwa Yesu.
Take my silver and my gold.
Chukua sarufi na dhahabu zangu, sitakuzuilia kitu.
Not a mite will I withhold. Take my hand.
Chukua mkono wangu, chukua mdomo wangu, chukua miguu yangu,
Take my lips. Take my feet. And let them be swift and be beautiful for thee.
iwe na mbio na mrembo kwako.
Use me for your glory.
Nitumie kwa utukufu wako.
While it is day, Lord, the night is coming when I can no longer work.
Kungaliko mchana, usiku na karibia, ambapo siwezi fanya kazi.
There is a day of reckoning for both the believer
Kuna siku ya hesabu ya mwaminio na asiyeamini.
and the unbeliever. We'll have to give account to God for what we did with our time, our treasure, and our talent.
Tutatoa hesabu yetu kwa Mungu, tulifanya nini na wakati wetu na rasilimali yetu na talanta yetu.
The third word is rewards.
Ya tatu ni thawabu.
The one who had 5 talents and multiplied them to 10
Aliyekuwa na 5 akazifanya 10,
was rewarded with another talent.
akaongezewa ingine.
God is going to reward your service to him.
Mungu atakulipa ibada yako kwake.
It's a reward based on your faithfulness,
Ni thawabu ina msingi wa uaminifu, sio nini umetoa.
not the amount of your productivity. You don't have to do much as other people.
Hautaki kufanya mengi kama wengine.
You just have to do what God has called you to do.
Fanya yale Mungu amekuita ufanye.
If whatever God has called you to do,
Ikiwa yale Mungu amekuita ufanye, Fanya kwa uaminifu, Utalipwa.
do it faithfully. You will be rewarded. And you will hear those words.
Utasikia hayo maneno.
Well done, good and faithful servant.
Pongezi mtumishi mwema na mwaminifu.
You will hear those words.
Sikia hayo maneno.
The fourth word is retribution.
Ya nne ni malipizi.
Verse 30 at the end of the parable.
Mwisho wa mstari wa 30.
He's casting the unprofitable servant into outer darkness.
Anamfukuza asiye na faida kwa giza.
There will be weeping and gnashing of teeth.
Kutakuwa kilio na kusaga meno.
We sing the song if you are saved.
Nasema tunaimbaga kama umeokoka Na unajua,
And you know it. Then your life will surely show it.
Maisha yako itaonyesha.
That is what the parable says.
Hayo ndio mfano unasema.
That is what the parable says.
Hayo ndio mfano unafunza.
Do you believe that Jesus is coming again?
Unaamini Yesu anarudi?
Then how are you living your life?
Unaishi maisha yako vipi?
I want to leave you with those ones.
Kuacha na hayo maneno.
Work when it is day.
Fanya kazi kungaliko mchana.
The night is coming
Usiku unakaribia
when you cannot work.
Ambapo hutaweza kufanya.
May these words challenge you.
Haya maneno ya changamoto.
May these words change your life.
Badilisha maisha yako.
May these words
Haya maneno
make you have a look at your life.
Ya kusaidia uangalie maisha yako, Vile unatumikia Mungu.
How you serve God. God bless you.
Mungu awabariki.
Have a great week.
Muwe na juma ya baraka.
Have a great month.
Muwe na mwezi wa baraka.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Amen.